Mwana kibuta katikati eti acheze sijui na atupumzishi mtu. Na hao hata kama wakitaka kesho saa 2 asubuhi waje, kama hawajaridhika waje saa 2 asubuhi tucheze. Acha kusema
Mimi ndo bodyguard wake.
Moses, sio furaha inatoka wapi?
Mimi bodyguard wake.
Asante. Anakata kitambi na kiuno.
Hayo ni mayenu ni nini hiyo?
Mwambie DJ apige mziki kule.
vya uzazi baba hivyo.
Mwambie DJ apige mziki.
Umempelekea mtu. Mbona hujafunga goli?
Vya uzazi. Goli la nini kaka? Pointi moja inanitosha, si nishasema kaka.
Hebu niambie una furaha kiasi gani wana Dodoma Jiji?
Sisi ambacho kinatufurahisha sana ni maneno ambayo tunayatamka kutimia. Tulisema kwamba katika uwanja huu hakuna timu ambayo itachukua alama 3. Hakuna timu ambayo itachukua alama 3 kwenye hizi nyasi za Jamhuri, especially saa 1 usiku. Unaweza ukaja saa 10 ukafungwa, unaweza ukaja saa, lakini ikiwa saa 1 inakuwa ni muda mwingine kabisa. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu kama nilivyosema awali, lakini nilishasema kama wangenielewa mapema wasingetumia nguvu kubwa sana. Yaani wangenielewa mapema, lakini wakaamua kuwa wabishi. Hiki ndicho ambacho kimetokea. Tumepata alama 1 dhidi ya timu nzuri, timu kongwe. Hapana, nilishasema as long as tunashiriki ligi moja, Simba hawezi kuwa wakubwa, Yanga hawezi kuwa wakubwa, Azam hawezi kuwa wakubwa. Na wote watakuja kwenye huu uwanja. Kwa sio kwa Simba tu, niseme, yani sio kwa Simba tu. Nilisema hata Real Madrid na Barcelona wakaungana wakatoa kikosi kimoja wakaja hapa Jamhuri, hawatoki.
Na mechi kachezwa saa 1.
Hata ikiwa saa 10, saa hizi tumesema hata saa 10.
Nilikuona huko na Dr. Mohamed Hamisi anakuzodoa, anasema kwamba leo utake ustake unaachia. Hebu mpe salamu.
Ya nilimwambia kwanza yeye sio hadhi yangu. Nilimwambia mimi Dr. nani anaitwa?
Mohamed Hamisi.
Dr. Mohamed Hamisi, sio hadhi yangu. Mimi siwezi kuzungumza na shabiki. Mimi nazungumza na mtu ambaye niko naye at least kwenye level ambayo nisafana. Mimi ni mkurugenzi shehe wa idara ya habari na mawasiliano ya Dodoma Jiji Football. Na naje kubishana na shabiki. Wamlete msemaji wao nitazungumza naye. Yule ndio mtu ameweza kukaa naye meza moja tukazungumza. Hamwezi kumuona shehe. Wanapigana huko ndani nasikia. Nasikia wanapigana kweli kweli.
Ndio maana ndo
Kumbe hujaona unasikia.
Tuwatetee, yani tuwasaidie watoke salama. Yaani wenyewe kwa wenyewe. Sisi haka tuko zetu huku tunataka kwenda nyumbani sasa hizi. Yeah.
hebu niambie, salamu zinatumwa wapi?
Tuna mchezo tarehe nadhani itakuwa tarehe 1 wa FA dhidi ya African Sports. Si timu ya kuibeza kama nilivyosema wakati nazungumza kwenye press dhidi ya mechi ya Simba. African Sports ni wana timu nzuri, kikosi kizuri, kwa hiyo hatuwezi kuwachukulia poa. Yaani sisi nilisema hivi, hata nyewe waandishi MCN sijui Klaus nani mkaungana mkaja kucheza na Dodoma Jiji Football Club, beki bado atakuwa Bikoko.
Hey.
Yani Banda atakuwa pale, Agustino Msata golini, Mgole au Alisalim, yani mwana kibuta katikati eti acheze sijui na atupumzishi mtu. Na hao hata kama wakitaka kesho saa 2 asubuhi waje, kama hawajaridhika waje saa 2 asubuhi tucheze.
Kipigwe tena.
Sasa utawatanya viongozi, utawatanya viongozi wataendelea kugombana Mose.
Waje. Hao watajua wenyewe. Mimi si ugomvi wao ndo raha kwetu. Sasa wanagombana nyoka wenyewe.
Wanasema kwamba nyie mnahusishwa mahali hivi, kwamba hii sio nguvu yenu, ni nguvu ya watu fulani.
Ndio. Okay.
Hebu tuambie, mmelipata hilo?
Sasa hata wao pia wanahusishwa husishwa. Yaani hakuna ambaye kila mtu anahusishwa husishwa.
Wanaona wanahusishwa wapi?
Na mimi niliwaambia hivi, kuna propaganda walizieneza eneza kwamba oh sio wametumwa waje waumize. Wachezaji gani wa kuwaumiza? Hakuna wachezaji wa kuwaumiza. Sisi wachezaji wetu ni professional. Tumekuja hapa kucheza mpira kwa sababu leo namuumiza mchezaji mmoja, kesho mchezaji tunamtaka Dodoma Jiji atakuja, maana yake atakuja wakati ameumia. Kwa hiyo mpira ni kama kanuni zinavyosema, kama slogan inavyosema, be fair play, be positive. Ndicho ambacho sisi tumekifanya leo, tumeonyesha mpira mzuri, tumeonyesha ushindani mzuri. Kwa hiyo niseme hivi, African Sports wanakuja watakufa. Baada ya hapo tunaomba Kiporo na Azam waje watadedi. Ikija sijui mechi ya nani tunakwenda Tanga.
Yule kashinda 5, usimtaje huyo.
Nani? Sasa kashinda 5 wapi?
Oh, 5 huko.
Si huko?
Samuel.
Funga mwanajeshi.
Hapa Jamhuri. Mimi nazungumza kaka, usilete tuki kama sio tulimfunga JKT.
Ila yule naye kachoka. Hapo mwenyewe
Tuki waki sijui nini. Waje hapa Jamhuri tutakutana nao.
tumeona Uarabu leo katika nyanja zote.
Yeah.
Tumeona chupa zikitupwa uwanjani, tumeona watu wakilala, tumeona kila sababu kinyanyuliwa mchezaji analala.
Yeah.
Ile ilikuwa ina tafsiri gani?
Chupa wametupa wao. Sisi uaga hatuna huo utamaduni. Sisi tushafungwa goli 6. Watu unajua wanashindwa kukumbuka. Tushafungwa goli 5. Hatukuwahi kutupa chupa. Unakosa tu yaani unatoa sare unatupa chupa. Mimi ambacho ningependa kuwashauri wakae vizuri.
Wajipange vizuri, waache kusingizia watu wengine changamoto zao, wacheze mpira. Wakishaendekeza propaganda, sijui katumwa na nani, katumwa na nani, mpira hauchezwi midomoni, mpira hauchezwi kwa kumwambia MCN chukua kifungu hiki wachafue fulani. Mpira hauchezwi. Tulishatoka huko, ndio maana tuko ligi namba 6. Lazima tu behave kama mapro ambao tuko kwenye top 10 ya ligi bora. Tumetoa mpira mbali, ulikuwa hata haupo kwenye ramani, lakini tuko nafasi ya 6. Kwa hiyo tukianza propaganda za kusema kwamba sijui eti nani kamtuma fulani, ni upuuzi upuuzi tu ambao mtu wa mpira, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye busara hutakiwi kuvi-entertain. Ni utoto na tusivipe airtime.